Robo quarter final ya CAF Champions League ambako wanaingiaga wanaume tu. Yaani wanaume wakubwa ndio wanaingiaga huko robo finali. Watoto wadogo na wanawake huwa hawafiki robo finali ya CAF Champions League. Na unaona watoto wadogo wote wamejitenga, maji na mafuta vimejitenga. Sisi hao, klabu ya Simba ndio timu pekee ya kuigwa na ya mfano Tanzania na ukanda huu. Tumeingia mashindano ya CAF mara 7 quarter final. CAF Champions League tumeingia mara 4. Shirikisho tumeingia robo finali mara 3. Haya mafanikio ni makubwa sana. Sisi tunapaswa kupongezwa, lakini kuna wajinga wajinga wasiojua mpira wanabeza haya mafanikio. Sio mafanikio madogo. Wewe Simba kwenda away anachukua alama 3, sio jambo dogo. Anakwenda away na qualify, sio jambo dogo. Na inawezekana kesho tukaongeza credit nyingine, tukaongoza group, tukaanzia away kushinda, nyumbani nusu finali tukashinda pia. Hii Simba hata nayo, Simba ya Mwalimu Fadlu imekuwa na mfumo wetu wa Gegenpressing. Do you know Gegenpressing? Kabisa. Gegenpressing hii ni German terminology ambayo ina define tunasema counter attack to press, ambayo imelai au imedefine whenever the team losing possession react immediately to bring back the ball. Hiyo ndio Gegenpressing ambayo Mwalimu Fadlu ameweza kuintroduce kwenye soka la klabu ya Simba, na unaona sasa tuna play sexy football, attractive football. Gegenpressing ambayo hiyo Gegenpressing inakuwa na core value principle zaidi ya 4. Moja tunasema ni immediate pressure. Maana yake unamtengenezea pressure adui yako aweze kufanya makosa, mpira uchukue kirahisi. Ya pili tunasema ni compactness, kama ambavyo leo Waarabu walikuwa wanacheza kwenye eneo la katikati. Compactness, intactness, maana yake ruhusu mpira kupita kwenye maeneo yenu. Unaona? Ya tatu core principle value ya Gegenpressing tunasema ni rest defense. Umbo zuri ya kuzuia kwenye eneo la nyuma wakati timu ikiwa haina mpira. Hii ndio Gegenpressing. Lakini ya nne tunasema ni hard impact. Hard impacts maana yake watu wanashambulia kwa high pressing, wanakaba kwenye high pressing kwenye zone yenu, maana yake wanakaba wanne wanne. Kwa hiyo Gegenpressing inaweka as a team, sio neno zuri. Makocha wakubwa kama Jurgen Klopp wa Borussia Dortmund pamoja na Liverpool na miaka hiyo, Don Carlo pamoja na Xabi Alonso pamoja na Pep Guardiola Man City, ndio mfumo ambao wanautumia barani Ulaya. Mwalimu Fadlu kuja Simba leo, Simba badilika, hata akiingia Dr. Sambe anakupa matokeo.
Asante.
Kila heri.
Kwani plani ya Yanga kwenye mchezo wa leo wewe umeionaje?
A plan ilikuwa poor plan kwa sababu wewe umekuja na unataka matokeo, lakini unacheza mfumo wa 4-4-2, baadaye unabadilika unacheza mfumo wa 4-3-3, baadaye unabadilika unacheza mfumo wa 4-2-3-1. Lazima ufeli. Yaani lazima ufeli kwa sababu angalia hawa jamaa walikuja na game approach nzuri kwenye zone yao, wana defense kwenye zone yao, wakubwa habari zenu, wana defense kwenye zone yao, wanageuka, wanapiga pasi za mbele, wanatembea na mpira. Hao hiyo ndio kwa approach yao. Wanazuia watu sita mpaka watano.
Leo uliwaelewa Waarabu nini wanataka?
Hiyo game hatari, yani game kama hiyo anacheza Fadlu peke yake. Unaona sorry, Fadlu peke yake anacheza. Kuzuia hiyo Gegenpress, unashambulia kupitia wings zako, maana yake flanks ya kulia au ya kushoto, wakati huo unazuia goli lako lisiguswe. Ndicho walichokifanya hawa jamaa. Sio unaona vizuri? Yes, kwa hiyo wamefanikiwa, tuwape credit, ni timu kubwa imefunga timu ndogo Young African. Wakajifunza.
Kwa hiyo matokeo hayo wewe umefurahishwa nayo?
Sasa nataka kufurahi na wewe ndugu yangu. Mimi mshabiki wa Simba. Nataka kufurahi matokeo yake. Nimefurahia.
Nasema kwenye mashindano haya mnakuwa pamoja?
Nani kakwambia?
Nani kakwambia?
Nimeposti wapi? Instagram page yangu ya Dr. Mohamed Hamisi, ingia hapo kama utaona.
Hamna.
Hamna.
Wewe hauna ushikaji kabisa kwenye mashindano haya.
Mimi kwanza ni Mwarabu.
Adui adui tu.
Mimi ni Mwarabu mweusi, Mwarabu wa Kigoma mimi. Mimi Mwarabu mweusi, unaniambiaje mimi ndugu yangu? Mimi sio ndugu yangu.
Gusa achia imemalizika.
Gusa achia turudi tuishie makundi ndio hiyo.
Wapi kwa Al Hilal amemwachia kule.
Gusa achia tuishie makundi ndio hiyo. Juu leo vile wale kibonde wenzao TP Mazembe kampiga Al Hilal Omdurman bao 5.
Ah.
7.
Ay, ay, ay.
Mungu wangu, 7. Kapigwa leo.
Ambao ndo alishinda kule Mwanza.
Kibonde wao. Na nikwambia kitu, kama wasingefanya mipango ya nje ya uwanja, kuzungumza on table, rais wa timu ile na Ibenge mkongomani wa kule wasingekaa mezani na rais wao, ile mechi wasingeshinda.
Ya huko au?
Ile ya kule.
Kule.
Zile zilikuwa sana.
Ah, wewe sio sare.
Ah, kumbe kule
Sasa shinda bao moja ya mchongo. Silikuwa ni Zaburi 5 mstari wa 6.
Na wamekula hasara.
Au zile za kina traffic.
Sasa leo imewezekanaje amekula saba?
Au zile za matrafiki wetu zile za
Yamekuwa tena.
Kwa hiyo Zaburi 5 mstari wa 6 ifanya kazi, wakapata alama 3. Wakajua na hapa itafanya kazi, hao wamekuja kupata matokeo. Ukiqualify kwa robo finali ni bilioni 3.5 unachukua hapa. Yaani leo sasa hivi mkurugenzi wa fedha wa CAF alishaandika cheki
MCAje.
B 3.5 anaingiza kwenye account ya Msiaja.
Sasa hivi kinachozungumzwa ni kwamba nguvu zao wanazihamishia kwenye ligi kuu.
Sio mchezo. Kinachozungumza ni mwanaume kabakia. Usiku sisi tunazungumzia kimataifa sasa hizi hakuna ligi. Ligi imestop.
Lakini wamesema hivyo.
Achana hizo habari. Sasa hizi hakuna ligi Afrika nzima. Achana hizo vitu. Sisi tunazungumzia sasa hizi tunazungumzia mashindano ya Kiafrika leo.
Sasa wamesema baada ya kufeli huko. Ushafeli.
Ahly amecheza na Orlando Pirates. Tunazungumzia Al Hilal Omdurman amesema Mazembe mama. Wewe huna habari? Hamna ligi leo.
Habari ipo, lakini sasa mimi maoni sasa.
Kwani umesikia Ken Gold kacheza leo? Umesikia Ken Gold kacheza leo?
Maoni yao mashabiki
Maoni ya wapi hayo? Wasupeleke huko ligi CAF Champions League haijaisha mpaka liishe.
mpaka ili liishe. Ila dokta,
Sio na vizuri. Sasa hizi ni CAF Champions League na kombe la shirikisho. Wanaume pekee ambao wamefuzu na kuiheshimisha nchi. Wanaume pekee ambao wamemheshimisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni Simba peke yake. Ni Simba peke yake. Simba ndio imefanikiwa kwenda, wengine wote wanakeleza kelele za udongo, wote wamebaki.
mmekwenda huku mnajenga timu.
Ndio hivyo tunaondoka. Yaani tunakwenda kujenga timu, ndio hivyo tunaondoka. Matokeo yake hiyo hiyo finali hiyo hiyo hiyo. Na mwisho wa siku nao unaandika historia ya kuvaa ya kuripoti, mwandishi wa kwanza kuripoti taarifa za michezo wakati klabu ya Simba ikichukua kombe la kafu lenye thamani ya bilioni 6.5 barani Afrika.
Kombe.
Itakuwa mechi hapa msimu huu na wewe utakuwa ni mmoja wapo. Na mimi Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba, Dr. Mohamed Hamisi, mshabiki wa klabu ya Simba nguli, nitapiga picha la kombe hilo, maana klabu itatuletea sisi mashabiki wenye thamani. Bwana mashabiki, kombe lenu hilo.
Kwa hiyo dokta, ukitoka hapa moja kwa moja uelekee wapi?
Nikitoka naenda kukesha Yanga kwa sababu tuna shughuli.
Muda huu
Na jambo letu, na jambo letu.
Shughuli yetu ya jambo letu kesho kuanzia asubuhi saa 4 unakaribishwa.
Watakuja kesho kuangalia mechi.
Tutakuwa na singeri pale, kunakuwa kuna wivu, mama wivu, wivu, mama wivu, tuko pale.
Wivu mama wivu.
Wenyewe watuonea gere na wivu.
wanaume watakuwa hapa.
Wanaume tuko hapa, wanaume wako hapa wanatetea taifa. Na kuwa pia kesho utaona Waarabu watakachofanywa hapa. Hutoamini, afu mtasema kweli, kweli Simba kwa Mkapa hatoki mtu. Huu uwanja umejengwa kwa ajili ya Simba, Lupaso. Labda nikukumbushe tu. Mwaka 2007, mwaka 2003 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya 4 kama sikosei, alikuwa anatoka ugaibuni, awamu ya 3 anatoka ugaibuni maana ya ziara ya kikazi nje ya nchi, akatua pale airport Terminal 3 airport ya viongozi, akakuta umati wa watu umejaa pale, mamilioni ya watu. Akauliza, jamani, huu umati umekuja kunipokea mimi? Wasaidizi wake wakamwambia hapana, kuna timu imetoka kumtoa Mwarabu Zamalek inaitwa Simba Sports Club, ndio hawa mashabiki wako wamekuja kuipokea. Kumbe nipo kwenye taifa linalopenda soka kiasi hichi. Basi nitawapa zawadi ya kujenga uwanja wa mchezo kwa ajili ya kuenzi. Ndio huu uwanja wa Benjamin Mkapa ukaitwa Lupaso.
Tu kuitwa Simba.
Alishindwa tu kuita Simba kwa Sports Club Stadium kwa sababu ya hiyo ya kisiasa na kiserikali. Unaona? Kwa hiyo uwanja huu umejengwa kwa ajili ya klabu ya Simba. Na ukitaka kujua hiyo, kesho njoo hapa. Wewe nyie si mnaingia waandishi wa habari. Si mashabiki tumezuiliwa. Kesho tutaiangalia Simba ikiwa nyumbani.
Taripoti.
Mpira atakaopigwa Constantine mtasahau kila dakika 10 anaomba maji ya kunywa. Sio hawa mchekea chekea alafu golini anageuka kwa mara mitindo anarukaruka tu hivi.
Akishika mpira anadondoka mchezaji darasa.
Hiyo Simba isha haijaisha. Unapigwa soka joga boniko. Utaki usitake utatoa.
Timu ni moja tu.
Unaona ile mechi dakika 97 Kibu Denis anaruka kama kambale, free diving header ana score. Hiyo ndio Simba.
Shukrani sana.
Wawe na adabu kuizungumzia Simba.